Mtu mmoja mwenye hekima aliwahi kusema maneno haya. Alisema kuna uhalisia kwenye maisha hauwezi kuuona mpaka uwe na macho ambayo yameoshwa kwa machozi. Yaani kuna vitu ambavyo utakuja uvielewe kwenye maisha baada ya kuexperience tu. Nakumbuka wakati fulani niliwahi kufuatilia biashara moja ambayo ilikuwa natakiwa niende nje ya mkoa nikachukue vitu alafu nivilete hapa Dar es Salaam ili niviuze. Sasa hiyo bidhaa kuichukua nje ya mkoa inahitaji timing, yani kuna mida fulani ambapo ndo huwa inapatikana kwa wingi na kwa bei rahisi, kama vile unavyojua kwamba mara nyingi supply ikiwa kubwa price inashuka. Sasa kilichonitokea ni kwamba nilikuwa tu nimepewa taarifa zile za juu juu, bwana, kuna biashara fulani ukifanya hivi na hivi mida fulani. Kwa hiyo na mimi nikaamua kuunga hiyo trailer bwana, nikaenda kuchukua hiyo bidhaa. Sasa nilipofika kule, kumbe muda nilofika nilikuwa nimechelewa timing. Sasa hapo nikakuta kwamba ule muda ambao nilipaswa kuchukua bidhaa umeenda sana. Kwa hiyo bidhaa nikaichukua kwa bei ambayo sio rafiki sana kwa kule, lakini nikajitia moyo kwamba inawezekana kuiuza, na huko tayari nilikuwa nimeshaongea na watu ambao watainunua na kila kitu. Lakini sasa nilipofika kuileta sokoni, mambo yalibadilika sana. Nikajikuta nimeuza ile bidhaa kwa bei ya chini sana kuliko ile niliyonunulia. Kwa kweli nilipata hasara kubwa, na nilipokuja kukaa karibu wiki nzima nilikuwa yani sikuwa na amani. Unajua ukipata hasara, hasara nazo hazifurahishi sana. Hasa ninachotaka kuongelea ni swala la timing, lakini pia vile vile maarifa. Siku zote ukipewa mchongo wowote, mtu anakuambia bwana, kuna wazo fulani, hakikisha umefanya research, hakikisha umeingia deep, usipapase papase, kwa sababu matokeo ya kuwa na giza kichwani, yani kuwa na ujinga kuhusiana na jambo fulani ni kupapasa papasa. Kupapasa maanake ni kubahatisha. Sasa kama mimi nilichokuwa nimekifanya ilikuwa nimebahatisha, sikuwa na maarifa kuhusiana na hiyo, ilibidi nijipe hata muda, yani hata tu survey kwamba niende hiki inapatikana muda gani, njia za usafirishaji, bei ya sokoni na watu ambao wanahusika, nikae nao niongee nao vizuri, yani ile tu research nzuri, niwe na maarifa, alafu nijipe muda. Wakati mwingine sasa ningeenda kuifanya. Mimi nilikurupuka tu baada ya kusikia kwamba kuna hela, na watu wengi tumepigwa kutokana na hilo swala. Kwa hiyo siku zote timing ukiimiss lazima uingie sana. Na timing unaimiss vipi? Kwa sababu huna maarifa. Wanasema ufahamu mwema huleta upendeleo, Biblia kwenye Mithali 13:15. Ufahamu mwema huleta upendeleo, na ufahamu ni matokeo ya maarifa. Kwa hiyo ukiwa na maarifa, maarifa yatakufeva, utakuwa hatua mbele zaidi ya hasara na matokeo mengine ambayo hayafurahishi kwenye biashara. Kwa hiyo siku zote ukipewa mchongo, kuna deal fulani, do your own research. Fanya utafiti wa kujiridhisha kabisa. Ikiwezekana tafuta watu ambao wamefanya biashara kama ya kwako, waulize vizuri ili kuepusha matatizo mengine yasiyo na ulazima.